Video yetu ya leo inaanza mama mtu mzima anakunywa maji, alafu kuna binti mwingine yupo pembeni yake anaisukuma pochi, pochi inaanguka chini. Sasa yule mama mtu mzima anageuka, anakuta pochi yake imeanguka, anasema oh, Mungu wangu, pochi yangu jamani. Anainama chini ili aiokote. Yule mwanamke mwingine anachukua syringe, bomba la sindano ambalo lina sumu, anamiminia katika chakula cha yule mama mtu mzima. Wakati huo kuna mfanyakazi wa hiyo restaurant anashuhudia kile kitu ambacho kinatokea. What happened? Nini ambacho kitajiri? Bana we, karibu sana. Mimi naitwa Jimmy Godfrey, hii ni Bongo Star Media. Leo tunaenda kutizama mkasa wa kusisimua sana kuhusu mwanamke na mama mkwe wake. Bana, usiombe akukute. Sasa binti huyu baada ya kufanikisha kuweka sumu katika chakula cha mama mkwe wake, anaenda chini ili amsaidie kuokota vitu ambavyo vimemwagika. Anamsaidia kuokota, alafu anarudi mezani. Wanaendelea kupiga stori za hapa na pale. Sasa mama mkwe anaanza kumsimulia mkwe wake kwamba mtoto wangu ana shida sana. Nimempeleka shule nzuri, nimempa maisha mazuri, lakini bado anashindwa kuwa ni mtunzaji wa pesa. Kiuhalisia hata kula hata senti 100 yangu. Nina utajiri mkubwa sana, nina pesa nyingi sana, lakini sitaweza kumpa hadi akili mkae sawa. Atakavyokaa sawa, nitampa pesa zote hizi, zitakuwa pesa zake. Yule mwanamke anasikiliza na wakati huo ana plani ya kumuua huyu mama, akiamini kwamba huyu mama akifa basi pesa zote atakuwa nazo mtoto wake ambaye ni mpenzi wake. Tamaa hizi. Haya, yule mama mkwe akasema kwamba mimi kiuhalisia na pesa nyingi sana, lakini ni pesa ambazo haziwezi kutoka leo wala kesho. Kuna mchakato na umalizia ili ni sign pesa zangu zote ziingie katika account, kwa sababu niliziweka katika account ya nje, hata mtoto wangu afahamu. Sasa ndipo ambapo binti anafahamu kwamba Mungu wangu, ina maana huyu mama akifa hizo pesa zinapotea, kwa sababu hakuna mtu ambaye anafahamu kwamba hizo pesa zipo wapi. Sasa binti inabidi amzuie mama mtu asile chakula ili mradi tu asidhurike ama asife na zile pesa zikapotea, mtoto wake akakosa na yeye pia akakosa. Kwa hiyo anamzuia mama mtu anataka kula chakula, anamwambia mama, hapana, usile hicho chakula. Anakivuta kile chakula. Mama mtu anashtuka kwamba kuna nini? Kuna shida yoyote ambayo umeiona kwenye hichi chakula? Binti anasema nimeona kuna nywele kwenye hichi chakula mamangu, naomba usile. Kweli bana, mama mkwe anashtuka, anachoka, anakiacha kile chakula wala hata aendelei kula. Binti anaamua kuchukua chakula chake anampa mama mkwe. Wakati huo yule mlinzi kashaona nini ambacho kinaendelea, na alishaona kwamba mama mtu huyu kawekewa sumu. Pale alipohitaji kuzuia huyu mama mtu mzima asile kile chakula, na huyu binti ndo alikuwa ameshazuia. Kwa hiyo jamaa akaona hapa mziki unaenda kuwa poa, bora mama mtu hajala chakula. Sasa binti huyu ikabidi ajikoshe, akamwambia mama, chukua chakula changu, naomba hicho chakula usile kabisa. Basi mama mtu kweli akakipokea kile chakula akiamini ni chakula alichopewa kwa upendo. Yule mhudumu naye akaona hapana, ni lazima niokoe jambo. Akaenda moja kwa moja hadi katika ile meza na kuambia, jamani, mnaendeleaje? Kila kitu kipo sawa eh? Mama, wewe ni mwanamke mzuri sana. Wewe ni mwanamke ambaye umri wako umeenda, lakini bado una sura nzuri sana. Naomba unyanyuke kidogo tucheze. Akamwambia DJ kwamba DJ, washa mziki, nahitaji kucheza hapa. Yule mama mtu akashangaa sana kwamba mbona mimi sio mrembo, ila umeongea maneno mazuri sana, umenikumbusha maneno ambayo alikuwa ananiambia marehemu mume wangu. Basi mama mtu akakubali, akasema anyway, ngoja nisimame tucheze. Akasimama, wakaanza kucheza. Katika harakati za kucheza, yule jamaa ikabidi aanze kumwambia kwamba huyu mtu ambaye umekuja naye sio mtu mzuri, nimemshuhudia akiwa anakuwekea sumu katika chakula chako, kwa hiyo usimwamini. Mama mtu akakataa, akasema hapana, huyu ni mtoto wangu, ni mkwe wangu, hawezi kunidhuru. Haya mambo ambayo unaniambia hata siwezi nikakuamini na kukuelewa. Kama unahitaji tukapate glasi ya wine, niambie tutoke baadaye twende tukaenjoy maisha na mimi kama umenipenda, acha stori hizo za uongo. Basi mama mtu alikataa kabisa. Jamaa akaamini kwamba huyu mama atazurika bila yeye kumsaidia. Jamaa akamwambia mama, nilikuwa nahitaji nikuambie kwa wakati huu kwa sababu nina imani upo katika hatari kubwa sana.
Yule mama alikataa akasema, hapana, wala sihitaji kuamini kama hichi unachoniambia ni sahihi na ni kweli. Basi jamaa akamwambia, okay fine mama, nimefurahi tumecheza, naomba twende ukaketi. Akamrudisha katika kiti na mama akaketi. Muda ambao ameketi, jamaa akaingiza mkono wake taratibu, akachukua pochi ndogo ya yule mama akaificha. Sasa jamaa akafanya ujanja mmoja hatari sana, akamwambia yule mama mtu mzima kwamba mama, naomba nisaidie namba yako ya simu. Yule mama akasema siikumbuki, kama utanipa peni niandike sawa. Jamaa akasema nipe hata lipstick tu, naandika kwa lipstick yako mama. Mama anataka kuangalia lipstick katika pochi yake, anashangaa pochi ndogo ambayo ina lipstick haipo. Ikabidi achukue pochi ya binti yake, aseme kama unataka kuandika kwa lipstick basi ngoja nichukue lipstick ya binti yangu nikupe uandike. Mama mtu mzima anachukua pochi ya mtoto wake, anakutana na bomba la sindano ambalo jamaa alimwambia kwamba huyu binti yako alikuwa amekuwekea sumu katika chakula na alikuwa anahitaji kukuua. Hapa ndipo mama akafahamu ukweli kama ni kweli binti huyu alikuwa amemwekea sumu ili ammalize. Basi mama akamshukuru sana jamaa na akamfukuza yule mwanamke kwamba sikuhitaji na sihitaji tena wewe kuwa karibu na mtoto wangu kwa sababu wewe ni mshenzi, shetani, muuaji. Akamfukuzia mbali yule binti na akamwita jamaa akamwambia, naomba uketi hapa mwanangu, kuanzia leo wewe mimi nakuomba uwe ndiye bodyguard wangu katika maisha yangu, nimekupenda na nimependa msaada wako. Huhu. Jamaa akaona sasa huu si ndo unyama, akapokea lile ombi na moja kwa moja akawa ndiye mlinzi binafsi wa huyu mama. Basi mimi na imani hata wewe pia pale ambapo unaenda sehemu, mtu akihitaji kukwambia kitu kipokee, kikubali, usionyeshe dharau kwa sababu una pesa, kwa sababu umependeza, kwa sababu una muonekano mzuri. No, keep calm, kuwa mpole, sikiliza maneno, kataa kile ambacho utaambiwa. Mimi naitwa Jimmy Godfrey. Niambie kupitia video hii ni kitu gani kikubwa ambacho umejifunza. Siku njema iwe nawe. Kwa leo tuishie hapa, niseme tu bye bye.